Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafiu mazidahu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, yeye Allah peke yake ndiye aliyefanya dawa ya mti mkuu ipate jina, ipate gumzo katika mji, ipate gumzo duniani. Ni yeye Allah peke yake, wala si vinginevyo. Ndugu yangu mtazamaji, leo ninatoa shukurani kwa sababu ya watu sasa wamepata imani. Mwanzo walikuwa hawaamini, sasa wamepata imani. Watu wanafika ofisini kwa vurugu, simu zimekuwa za hatari kweli kweli. Lakini pia niwaombe radhi wale wanaokuja ofisini wanaukosa mti mkuu. Jamani, dawa hii magome yake ndio hutafutwa mbali sana, muda mwingine tunachelewa kupokea na kuziandaa. Naomba radhi sana watu ambao wanakuja hapa ofisini wanakosa dawa hii ya mti mkuu, wanakosa gome la mti mkuu, wanakosa mafuta ya mti mkuu, wanakosa maskini ya Mungu. Na kuombeni radhi sana, na kuombeni. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu kutoka Pemba. Wallahi mashallah, watu wa Pemba mwanzo mwanzo nao walikuwa wana sita sita hivi. Watu wa Pemba, unajua watu wa Pemba wajanja walikuwa wana sita sita hivi mwanzo, lakini mashallah kuna matukio mawili matatu kule Pemba yalitokea. Mojawapo lilitokea pale maeneo yanaitwa Wete. Wete, mama yetu mmoja mtoto wake ilifikia kushindwa kwenda kuendelea darasa skuli kusoma, ilifikia mahala akashindwa skuli, sasa yuko nyumbani kama mwehu. Majini yamemkaa, majini ya kichawi yamemzonga yule mtoto maskini ya Mungu. Lakini mashallah maelewano katika familia yalikuwa hakuna, maskini ya Mungu. Mtoto yule alikuwa maarufu, watu wamemkatia tamaa, washasoma ruqya, washafanya kila kitu, maskini ya Mungu. Subhana al-Malik al-Quddus. Mungu siku moja yule mama akamtia moyo. Mwanzo mwanzo anatia hofu kutuma pesa yake, dawa zitoke Tanzania bara, maskini ya Mungu. Lakini mwema anasema nilikaza moyo nikasema potelea mbali, kama kuibiwa nishaibiwa sana, maskini ya Mungu. Lakini huyu bwana nahisi ni mkweli huyu, akatuma pesa yake, tukamtumia dawa kupitia chombo kimoja pale kinaitwa Ikram ya Pemba hiyo, Ikram ya Pemba hiyo. Kuna bwana mwaminifu pale, tunampa mzigo, nachukua namba za simu, anapeleka kule Pemba. Mashallah, yule mama kijana wake, binti yake, Mungu akamhurumia bwana, kupitia mti mkuu na mafuta yake, kijana binti akarudi katika hali yake ndani ya siku 3 mpaka siku 5. Binti sasa akawa anaongea stori za kueleweka, alishaondoka kwenye ubinadamu, maskini ya Mungu, alishaondoka maskini. Lakini Mungu akamrejesha sasa, akawa anaongea kama binadamu wengine. Mashallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa hivi Wapemba wanatuma watu wao hapa Dar es Salaam, wanawaagiza wao bwana, hawachukui moja moja. Yeye mtu anazoa 5, mwingine anazoa 10, anakwenda kugawa kwa ndugu zake. Mashallah, ni washukuru ndugu zangu kutoka Pemba, lakini pia ni washukuru ndugu zangu kutoka Unguja. Bwana Donge huko na watu wengi kwelikweli, Chaani huko Nungwi, mashallah, Kinyasini mashallah, mpaka kusini mashallah, pe Unguja nina watu wengi. Mjini ndio kabisa sisemi, vijana wangu kule Unguja mpaka wanashindwa kupokea simu. Pia nawaombea radhi kwenu, nawaombea radhi. Muda mwingine wanatingwa, wanatingwa maskini ya Mungu, mpaka wanashindwa kupokea simu. Subhanallah. Nawaombea radhi vijana wangu kina Adam wa Unguja pia sometime wanashindwa kupokea simu, nawaombea radhi. Kwa hivyo nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hili, lakini pia niwaombee radhi wale ambao wanakosaga mti mkuu. Inshallah Mungu akijalia kheri, tutaandaa program nzuri na wale vijana wa porini kule ili kuzipata kwa wakati, ili mradi mkija hapa msiwe mnasumbuka. Inshallah Mwenyezi Mungu yeye ndio muweza na yeye ndio mfanyaji. Mimi namshukuru yeye, nasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, ya rabbi ya rabbi, alhamdulillah rabbil alamin. Kazi imekuwa nzuri sana sana. Aliniambia mzee Mgalavasi, dawa hii itawasaidia wanadamu duniani, lakini pia itakusaidia na wewe. Na washukuru pia wenye kunipa zawadi mbalimbali, lakini pia namshukuru yule ambaye alininunulia gari, mashallah. Sasa hivi naenda Morogoro kiulaini. Alhamdulillah rabbil alamin. Naenda Morogoro kuna na kurudi, mashallah. Hata juzi na Sheikh Kishki kule nakuja kueleza sio muda mrefu.
Nimepanda nayo mlimani, inafanya kazi ya Mungu dawa hiyo. Mashallah, gari ile, hii dawa ya mzee Mgalavasi imesababisha leo nimepata gari ambayo inafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nitakuja kueleza sio muda mrefu safari yetu. Kwa watu walionikosa, walikuwa wanapiga simu sipatikani, kazi zina changamoto hizi, wengine wametuma pesa zao alafu ghafla simu haipatikani, maneno yakawa mengi. Lakini pia jifunzeni subira ndugu zangu. Usitudhaniane kheri, ndio ushadanganya, ushatapeliwa. Ukiona simu haipatikani basi nidhanie vizuri. Ukiona simu sipokei nidhanie vizuri. Tunafanya visomo, tunaandaa, mi dawa naandaa front line, mi mwenyewe naandaa na vijana wangu, nashiriki, situmi watu. Situmi watu, nashiriki mwenyewe kuandaa. Kwa muda mwingine simu hazipokelewi, tuko busy tu, au tuko kwenye dua, kwenye visomo katika majumba ya watu. Usidhanie vibaya hata kama umetuma pesa yako. Na mimi pia Mungu anisamehe, manake mara nyingi nimekuwa nashindwaga uvumilivu, nikiona mtu wa makelele mengi namrudishiaga pesa yake. Huo ndio kawaida yangu, ili kukuacha huru, usije ukanihisi mimi nitapeli nitafuta chochote kutoka kwako. Ni pia wanisamehe niliwarudishia pesa zao. Huwa sipendi makelele mengi, sipendage kwa vitu vya duniani ambavyo vinapita, maskini ya Mungu.